Februari 14 ya kila mwaka ni siku ya wapendanao duniani. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imezindua kampeni ya diko la Amboni kwa ajili ya kutangaza utalii uliopo katika mapango ya Amboni jijini Tanga. Kampeni hiyo ambayo imezinduliwa na Mkuu wa wilaya ya Tanga, Japhari Kubecha, imelenga kutangaza utalii wa mapangoni, utalii wa mapishi sambamba na tamaduni za watu wa pwani.
Tarehe 14 ya mwezi wa pili ambayo ndio kitakuwa kilele sasa cha siku yetu hii ya diko la Amboni. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi wa Tanga wasipange kukosa, na maeneo ya jirani na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, kwamba siku ya Valentine usifikirie unakwenda wapi, fikiria kuja Amboni. Amboni ni sehemu tulivu, ni sehemu rafiki, ni sehemu kwa kweli ya kustawisha huba na mapenzi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote katika nchi yetu na maeneo ya jirani, maana hapa tuko jirani na nchi ya jirani, na wao wanaweza kuvuka maji au kuvuka boda kuja hapa tuungane. Mtu we kamata mpenzi wako mlete Amboni, hutojuta kufika Amboni. Kwa hiyo niwaombe, shamra shamra zinaanza leo na tunazizindua rasmi leo, lakini kilele chake ni siku ya tarehe 14. Tusipange kukosa tarehe 14 ya mwezi wa pili. Tanga itafurika, Amboni itachangamka. Wananchi wa Tanga, wa wilaya ya Tanga, tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunatumia uwepo wa siku hii katika kutangaza vivutio vyetu vingine vya asili ikiwemo vyakula, na tumesikia hapa kutakuwa na mashindano ya wapishi katika siku hiyo, lakini mavazi. Kwa hiyo wale ambao wana mavazi ya asili wajitokeze. Naona leo mimi nimepiga hapa msuli. Kivutio chetu hiki cha Amboni kinapata hamasa kubwa ya watu kuendelea kukifahamu na kuja angalau kutalii. Wako watu wanasikia mapango ya Amboni lakini wengine hawajawahi kufika na wanadhani labda ni eneo ambalo linatisha sana, lakini kwa kweli ukija Amboni hutotamani kutoka.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi mwandamizi kutoka Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro anayeshughulikia huduma za utalii, Mariam Kobelo, anasema lengo la siku hiyo ni kuiweka jamii pamoja na kutangaza vivutio vya mapango hayo.
Tutakuwa tuna mashindano ya watu watakuja hapa watapika vyakula vya asili na tutakuwa na burudani mbalimbali. Kama nilivyosema, lengo ni kunyanyua watu wa Tanga. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutasaidiana pia katika uhifadhi. Wataelewa maana ya kwa nini tuna kivutio hiki, hivyo watakuwa mabalozi wazuri na kuhakikisha kwamba wanakitunza.
Mapango ya Amboni ni miongoni mwa vivutio vya utalii vilivyobeba historia ya malikale sambamba na utalii wa kimazingira. Amina Omar, Daily News Digital.